So welcome back, Swahili Coderz. So on the last video tulikuwa tumeiangalia kuifungua individual pages. Venye unaiona hapa tulikuwa tumeiweka kuifungua individual pages huku. So these are our individual pages. Ukiclick hii ni blog, alafu ukiclick hiyo link inakufungulia your page. So tukasema next time tukirudi tutakuwa tunai automate some things. Na ya kitu ya kwanza ilikuwa ni kuiweka slug automatic. So ukirudi huku kwa project yetu tunaiangalia. Let's go back here kwa admin session. I don't know if that was my password ama nilikuwa natumia admin like that. Yes, nilikuwa natumia admin. So kuja tuiangalie huko explore, yeah, kuja uangalie ika hii blog. Nakuja uona hapa kwa slug tulikuwa tuna type slug out. Hii ndio ilikuwa inasaidia kuweka link, na ukiangalia on the last video nime explain a bit about slug. So slug ni kitu ambayo inatusaidia kuiweka link, hiyo link ambayo tunaiangalia huku ndio ilitusaidia kuweka hii link. Now kuna venye tunaweza kuya automate hii rather than typing hapa hivi my first blog or second blog or anything, unaweza kuya automate. So kama kuna vitu zingine ambayo unaweza kuya automate, lazima tuifanye automation. So kuja isave hivyo, rudi huku kwa your blog and then kuja huku kwa model. So hapa kwa model ndio tulikuwa tunaifanya hiyo kazi ya kuautomate slug. So utakuja useme from django.utils.text import slugify like that. So yeah, bila ni rahisi sana hiyo, haitachukua muda mrefu. So unakuja usema def save and then self like that, and then arguments and quotes like that. Keyword argument kama uifahamu, you're not familiar, utaiangalia kwa ukienda kuiangalia Python utaielewa vizuri kuhusu hiyo arguments and keywords arguments. So unakuja if not self dot slug like that. So unakuja usema base slug equal to slugify. So hii ndio ilikuwa tunaichukua hapo, yeah. Unakuja unasema self dot title. Yes, umeiona. So unakuja unasema if base slug slugify equal to slug, yeah, inajipatia title automatic like that. And then unakuja unasema slug equal to base slug, yeah, and then unakuja unasema counter equal to 1. Now what about if kuna, so hivyo tumeimaliza by the way, unaweza itumia tu hivyo venye iko, but what about kama kuna two titles ambazo zinafanana? Juu hii inaichukua kutoka kwa title, so itaichukua title ndio ina save kama slug yake. But what about kama kwa your project kuna two titles ambazo zinafanana? So hivyo ndo utakuja tuiangalie, hiyo ndo unakuja unaiangalia hapa. So inakuja ina generate unique title just in case kuna two titles ambazo zinafanana. So utakuja useme while blog. So unakuja unachukua hii blog yako hapa, yes, while blog itakuwa na objects dot filter. So itakuja inaifilter hizo kama kutakuwa kuna already existing. So dot slug do exist dot exist, chukua hiyo hivyo, yes, and then funga, and then ukuja useme slug, yes, equal to slug equal to f string Utaichukua f string. So unachukua hiyo base slug minus counter. Okay, tulikuwa tumeiona hiyo counter yetu huku, alafu hiyo counter utaisema plus or minus 1. So itakuwa inachukua one word inaiongeza moja. Yes, inaongeza letter moja kwa hiyo counter, hii counter ambayo tulikuwa tumeiona. So unaweza itumia minus letter, itai minus 1 or itai plus 1 kwa hiyo counter yako, kwa hiyo title yako. Yes, then kutoka hapo unakuja tu unasema self.slug, yes, equal to slug, and then super dot self, then yeah, x and quacks, keywords, arguments and like that. So hivyo ndo umemaliza. So ukikuja kuiona hivyo tumeimaliza, ni just few lines of code, hivyo ndio itakuwa ina automate. So turudi huku to create another blog, and at this time hatutaipatia any slug. So turudi huku kwanza, rudi huku kwa VS Code yako just to make sure that everything is okay. Wacha tuifanye some migration just in case kuna any changes ambazo tumeifanya na hatujui. So ni make migrations, no changes, .py migrate all migration, I mean everything is okay paka huko so far, so there's no any migration or any changes ambazo tuna require kuifanya na kuifanya migration. So and then una just run server yako. Now wacha tuende huko kwa admin session, we create a blog. Na this time tusiweke any slug. So rudi huku, add another blog. So this time let's say is it Masai Mara introduction, my journey to Masai Mara, that's the title, and then body is safari in the world. So kuja huku weka image yako. I don't know what is the image, so kwa tunaichukua. So acha tu download any image, Masai Mara. Yeah, this is Masai Mara. 2, 2, 2. So download this one. Rudi huku. Just let's just upload any to make our life easier. Kuna haja ya kujisumbua. So just check any image. Sio lazima uweke image. Now that's not what we were creating. We were creating here. This is where we were. So unaifungua hapo admin, ni admin on writer, and then save without a slug. So hapa tumeisave bila kuhitaji any slug. Na acha tuiangalie kama itatu create here. This is our new blog here. Yeah, So imesha create, so hatukuwa tunahitaji kuicreate any, and this our blog, hatukuwa tunahitaji kuicreate any slug juu imekuwa automated, everything imekuwa automated na ikaiweka hapo. Yeah, so that's it. So next time tutarudi tutaiangalia jinsi ya ku styling. Unaona hii page hapa haiko poa, haiko vizuri, sio hivyo ndo unafaa kuiread hiyo blog. Unafaa kuitumia system ambayo itakuwa inaifanya inakaa maridadi, inakaa vizuri. Na hiyo tutakuwa tunaitumia rich text kama vile CK Editor 5.